Msanii wa Bongo Flava Rayvanny ameweza kutoa controversial statement pale katika mtandao wake wa Instagram kuhusiana tu na issue ambayo pia aliweza kupatana tu nayo hapa nchini Kenya. Rayvanny ambaye pia amekuwa tu kwa shughuli za kibiashara hapa nchini Kenya baada tu yeye kuweza kuwasili hapa, kwa sababu watu wengi tu zaidi wamezoea kuja tu hapa nchini Kenya, basi mara nyingi anakuja kufanya show, lakini this time round alikuwa katika shughuli ya kibiashara vile. Katika statement ambayo pia ameweza kuitoa pale katika mtandao wake wa Instagram ameweza kuandika, "Well, in Nairobi, Kenya, some people with a vehicle attacked us and they wanted to shoot us with no reason, just because they wanted money. The vehicle number plate," akaweza kuipatiana hapo. "We later covered the policemen somewhere called in Kabete Police Station." Ama alisema tu kwamba polisi ambao pia walikuwa wanawafuata walikuwa wanatoka Kabete Police Station hapa Nairobi. Statement ambao pia ameweza kuitoa pale katika mtandao wake wa Instagram akisema tu ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanawafuata ili kuweza kuwapiga risasi, ambao pia ameweza kuthibitisha kwamba walikuwa polisi fulani hivi ambao pia walikuwa wanatoka Kabete Police Station, na ni kitu ambacho pia kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu mara nyingi wasanii wa hapa Tanzania ama wa kule Tanzania wakikuja tu hapa nchini Kenya, mara nyingi tu zaidi wanakutana na matukio ambayo pia sio ya kawaida kabisa, kwa sababu the last time tuliweza kuona wasanii wa Tanzania hapa, tuliweza kumuona Diamond ambaye pia aliweza kufukuzwa na mafans wa Kenya, tukaweza kumuona Ali Kiba ambaye pia aliweza kutupiwa tear gas. Wasanii ambao pia wameweza kukutana na matukio mengi zaidi, na issue nzima tu ya kuwa Rayvanny kuweza kusema kwamba alikuwa targeted na polisi ni kitu ambacho pia labda tu kinaharibia wasanii wengi sana ama kwa wasanii wa kutoka nje kuja hapa nchini Kenya kuweza kufanya show za kwao. Watu wengi tu pale katika comments wakimwambia kwamba hiyo tu ni kujaribu kuweza kuharibia Wakenya jina ama kujaribu kuharibia wasanii wa kutoka nje wasikuje tu hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia polisi hapa nchini Kenya haijaweza kudhibitisha kabisa statement ambayo pia ameweza kuitoa Rayvanny pale katika mtandao wake wa Instagram. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe ili tuendelee kupata story ambazo zina trend katika Udaku.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.